Hata unapozipeleka, yaani anapopogoma yanapogoma tu. Unakuta nyuma inapogoma hivi kidogo kidogo, sio? Sasa katika kufunga wanasema hivi. Kwanza, kama ni vyakula, funga vitu ambavyo unavipenda na vinapatikana. Umenielewa hapo? Kwanza, sifa ya kwanza kufunga, unachokufunga uwe unafanyaje? Unakipenda na kinafanyaje? Kinapatikana. Usifunge mwenzangu wewe, nyama unaipata mara moja kwa mwezi, unafunga. Nyama unaipata mwanangu kwa shida, au unafunga mwanangu? Huo ni mfungo huo. Sawa, nyama unaipenda, inapatikana. Unaipata kwani? Ndio hivyo. Kufunga kitu ambacho kinapatikana, unafanyaje? Na unakipenda. Lakini sisi Wakristo Katoliki haibanwi sana kwenye vyakula. Sio sana kwenye vyakula. Si ndio? Angalia mazingira ambayo mwili wako utaufanya sasa wenyewe sasa uhangaike. Kwa mfano, ukaamua wewe labda kutembea kutoka hapa kwenda Kanegere, kwenda kusalimia asubuhi wafungwa hapa siku ya Ijumaa na Jumanne, unarudi. Unakuwa na chochote pengine kasabuni. Unafika pale unakuja kuwasalimia wafungwa wenzangu. Na mimi ni mfungwa mtarajiwa, sio? Sifikiri hapo ni wazambi. Basi, lakini ni wazambi. Na wewe ukijua kama ni mtarajiwa, unaenda kuwasalimia wenzako. Ukifanya hivyo haujajitesa. Ukaamua kumstari hapo Masumbwe, kituo cha afya. Mimi nasi naenda pale, naenda kusalimia wagonjwa, labda na machenza yangu 10, maembe yangu 5, pengine na chochote kwenye begi lako, unaenda kusalimia wagonjwa au mara mbili kwa nini kwa mwezi au kila siku, kadiri Mwenyezi Mungu alivyofanyaje, alivyokujalia. Unaona, unakuta kweli wagonjwa wengine wako pale wodini wanakata roho, uko pale umekuja kusalimia, unashuhudia kabisa mtu anakata roho wodini pale, na wewe unafika unasalimia wagonjwa pale, wanamuita nesi, nesi, daktari, mgonjwa wangu anakufa, njoo nisaidie. Unashuhudia, unajifunza nini? Kwamba na mimi kuna siku, kuna kasiku kanakuja, na mimi sasa inategemea roho yangu, nitakata roho niko wapi? Unaona, matendo hayo unayoyafanya yanakufikirisha, ndio Kwaresima hiyo. Sasa kumbe Kwaresima unakuja kujigundua ni kipindi cha mazoezi ya ukarimu kwa wenzetu, hata baada kwanza uje unajiandaa kula Pasaka njema, hata baada ya Pasaka uishi maisha kinini ya Pasaka. Ndio hiyo, sio kipindi cha Kwaresima, kipindi cha kutuliza majembe. Sasa kwa mwanangu ndio mnaamua kuweka jembe, ukae pembeni, mpini ukae pembeni, unatulia sasa Kwaresima hapa. Hii Kwaresima sasa hivi unatuliza. Unakaa unakaa au kana kupigia simu. Juma uko wapi? Dada unamwambia wewe na wewe hujui kwamba hii ni Kwaresima, si utulie na roho yako. Unamwambia kwamba atulize unajua kwamba wewe ni Kwaresima. Wewe ni kwamba Kwaresima hii tulia tulia kidogo. Eti unaweza ukasema hivyo eti kwamba mwanangu umetuliza majembe Kwaresima, sio? Kwa hiyo baadaye Pasaka nifungulia mbwa. Inawezekana eti. Kumbe katika Kwaresima sio kwamba tunafunga dhambi, hatufungi dhambi, bali tunaacha dhambi. Umeelewa vizuri hapo? Tunafunga vyakula katika dhambi, tunafunga dhambi. Lakini kama una lengo jema sasa, ukasema mimi nimeishi maisha ambayo sio mazuri, nimekuwa mchumba, nimeishi maisha ya uchumba sugu. Sasa katika mfungo huu wa Kwaresima nimwombe Mungu Roho Mtakatifu anisaidie nifunge vizuri, ili lengo langu la kufunga ndoa baada ya Pasaka lifanyeje? Litimie. Ndio hiyo lengo la kufanyeje sasa la kufunga. Unafunga ili ufunge ndoa. Mungu na Mungu Roho Mtakatifu kipindi cha Kwaresima sasa ufanye mazoezi ya kuwa vile hata baada ya nini ya Kwaresima. Lengo lako Mungu akusaidie kufunga nini? Somo letu la kwanza la Kumbukumbu la Torati inazungumza vizuri wanangu. Mmelisikia vizuri somo lilivyo tamu kwamba huyo Israeli anaambiwa asikie tena alishike amri za Mwenyezi Mungu kwa moyo wake wote, na kwa akili zake zote. Kwa nini moyo? Kwa nini akili? Umeshawahi kujifikiria kwamba kwa nini moyo? Hivi nyinyi hapo mna mioyo? Nilikuwa naongea na watu ambao hawana moyo. Kuna watu wanabandama mtupu. Inawezekana. Kwamba kwa nini moyo? Kwamba moyo kwa kweli ndiko kuliko na senta na hisia za chuki, hisia za nini? Za upendo. Ziko ndani ya nini? Ya moyo. Na Mungu anaposema umpende Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote, katika tafakiri na mawazo yote na mawaidha yote, Mungu ametupa moyo. Weka amri zake zote. Ukishapenda kitu kwa moyo, hauhitaji mtu nyuma akusukume kutekeleza jambo fulani, kwa sababu alipenda kwa nini? Kwa moyo. Tunaona kama ukiwa na mume wako, ukiwa na mke wako, si ndio? Anavyokupenda mume wako, anavyokuwa anakupenda na wewe unavyompenda, baadaye akasema anataka kukuacha, unajisikiaje kwenye moyo wako? Moyo unayogomba. Unakuwa unafanya tu, yaani unakuwa na wasiwasi, hata kitoka tu unashangaa ni saa ngapi? Unaona ni nini jamani? Kwani figo inafanya kazi ni nini? Moyo. Unafikiri moyo ni kitu kidogo jamani? Ni moyo. Sasa wewe katika moyo wako huo, moyo wako, hata kama mtu ukitaka kumchukia, huwa mnasemaje? Na moyo nako ncha. Kwa hiyo useme kwamba kwenye bandama nimeshakutoa. Unasema kwenye moyo sema yeye, maana haupo moyoni mwake haupo. Na moyo tena mbole hayo le hamamba. Yaani alikuwa yaani unamkanyaga tu. Kumbe moyo ndio unafanyaje? Ndio unapenda, ndio kwenye hisia. Sasa wakina mama wao sasa hata kupenda tofauti na wanaume. Sisi wanaume sasa akili kanaanza kwanza. Yaani mwanaume ni akili inaanza kwanza, moyo baadaye. Na ndio maana inatangulia tamaa kwanza kwa wanaume. Mnaelewa vizuri hapo? Inatangulia nini? Tamaa. Hiyo tamaa. Lakini sio kwamba yeye hapendi. Katika kutamani huko ndiko kuna upendo yeye, kwa sababu tamaa iko kwa mwanaume, kwa sababu ili apate confidence ya kuambia I love you. Si ndio? Ile nani ujasiri lazima apate hiyo, si ndio? Bila hiyo utamwambiaje? Nyinyi mnamwambiaje? Mwanaume suruali si mnawaita hivyo kwamba domo zege, sio? Kwamba aweze kupenda. Lakini na yeye kadiri anapokuelewa akichanganya na akili yake, tayari unaanza kuingia kwenye hata huyu mwanamke sasa namuelewa, nafanyaje? Lakini mwanamke yeye kuja kuweka kwenye moyo inachukua muda. Utakwambia namba ya simu, haya, siku ya kwanza anakupigia simu, anampigia simu mwanamke hata elewi. Siku nyingine ndio tule chima ng'ombe, mnakuja mnakula pamoja. Mwanamke bado hajakuweka tu hapo, bado, kwa sababu wanasema hivi, yaani upendo wa mwanamume, upendo wa mwanamume na mwanamke wanafananisha kama sufuria. Unajua sufuria na chungu kilivyo. Hii hapo utanielewa vizuri zaidi mfano huo, kwamba mwanamke ni kama chungu umeinjika pamoja, sufuria na nini na chungu. Unapoinjika sufuria ukachochea moto na chungu ukachochea moto, ukaweka maji kwa wakati mmoja, niambie kitu gani kitawahi kupata maji moto? Sufuria, sio? Na chungu kinapata nini? Taratibu. Sasa vyote vikao ukavipua pamoja ukaviweka chini, kitu gani kitawahi kupoza moto?
Sufuria.
Sufuria. Ndivyo walivyo. Ndivyo hivyo na mwanamume. Mwanaume ni upendo, ni sufuria, upendo sufuria, sio? Mwanamke yeye ni mwanaume kujifanya fanya wewe. Hata ukafa leo, baada ya mwezi huu mwenzako amesogeza ndani. Ni upendo sufuria. Lakini mwanamke yeye chungu, yani mwanamke anapochukua muda mrefu kuweka moyoni, na mwanamke akisha kuweka moyoni kabisa, akuweka kwenye auli kwa hapa kwenye moyo, si ndani ya kushoto, ukakaa kabisa ukajibandika, mwanamke anajua kabisa hakuna mwanamume mwingine duniani, ni wewe tu, ni wewe tu, uko pale na yeye mwanamume kaa pale na ndevu zako pale Umekaa unatulia kwenye moyo wa nani? Wa mwanamke. Hata kama sasa ukaamua kumchiti huyo dada, huyo mama, ukaamua kumwacha, unafikiri kwanza ataumia? Kwanza anavyoumia inachukua muda mrefu kuacha, si ndio jamani? Unafikiri kidogo? Niamini akina mama.